Si jamani, Mungu wa mbinguni akusaidie utembee katika maneno yapendezayo. Unapofungua kinywa chako maneno yapendezayo, ili ukikutana mtu akinena maneno maovu iwe inakosa nafasi, maana moyo wako na kinywa chako chote kinakaa na maneno yapendezayo. Yaani usifikiri zile lugha ambayo tunaongeaga hapa kanisani, usifikiri ni mzaa. Yaani lugha kama hiyo zinaleta tiba katika nafsi zetu na katika mioyo yetu. Na neno la Mungu nasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na zile shida ambayo tuko nazo, yale matatizo ambayo wako nayo mahospitalini, watu wanaema, si kwamba ni wagonjwa, ni maneno ilizungumzwa, moyo ukauma, moyo ukauma, mama akarushiwa maneno, moyo wake ukauma, akaenda kuishia hospitali. Na ndio nasikia Biblia inasema kusameheana dawa. Na unaweza beba mtu, ukabeba mtu, ukabeba mtu, hata ukila nyama mkia wa kondoo na ile nondo huwezi kunona, maana kuna kitu kimekaa ndani ya moyo wako. Kuna maneno mabaya ulisikia, kuna maneno mabaya ulisikia, na kuna maneno mabaya iliyokutatiza. Mungu wetu wa mbinguni ambaye alimtuma Yesu Kristo kuja kutuokoa ananena nasi mchana huu wa leo. Maneno yapendezayo ni kama sega la asali, tamu nafsini. Unaweza, hii lugha inaweza kuwa ni matatizo. Yaani vitu vyote tumezoea, hebu aje hichi ni tamu. Yaani unafikiri ulimi na kinywa ndiye kinaweza kudifferentiate kitu kitamu. Unaenda unapikiwa nyama na kusema hii mboga leo imepika ni tamu. Watu wanazoea kusema vitu ni vitamu, lakini hawaelewi, hawaendi, wanafikiri utamu wa vitu huishia katika kinywa. Maandiko haya inasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini. Wewe hiyo lugha, unless Mungu akusaidie, nafsi inaweza kuwa tamu namna gani? Ni tamu nafsini. Yaani Biblia inasema ni tamu nafsini mwa mtu. Ile vitu ambayo Mungu anataka tuvielewe havitaweza kueleweka na watu ambaye hawajaikamata ili neno lake. Maana maandiko haya inasema wazi wazi ni tamu nafsini na afya mifupani. Mfupa utakuwa na afya kivipi? Nafsi ya mtu itakuwa yani tamu. Yani wewe wakati mwingine kwa mambo unafanyiwa, yani unasikia ucheke, yani unasikia furaha, yani sasa wewe unasisimuka sema ai hai, yani wewe unasikia ya ujielezi, maana nafsi yako imechangamka, damu yako haina uchafu, damu yako haina viini, damu yako haina shida yoyote. Kwa hiyo mtu anakufanyia kitu unasema unafurahi, ai bao bao, hey bao bao, yani unafurahi maana nafsi yako imechangamka. Biblia inasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali na ni tamu nafsini mwa mtu na ni afya katika mifupa. Mifupa iko ndani ya nyama, mifupa iko ndani kwa damu. Lakini usikia watu wengine wameshikamana na kansa. Kansa ziko aina, saratani ni nyingi. Kuna mtoto mmoja nimeona mtoto wa ndege alizaliwa na akashikwa na saratani. So huyu mtoto akiketi hivi, labda umbebe na hii kiti, maana ukimwamsha hivi anavunjika. Ukimweka hivi unatakiwa umbebe, maana ukipindua hii shingo inavunjika. Huu mkono kama uko hapa, ukileta hivi unavunjika. Huyu mtoto si kama, yaani daktari sema hiyo mifupa yake ililiwa ikalika mpaka sasa ukimgeuza mfupa unavunjika na hawezi tembea. Kama ni kubeba vile alivyo, anabeba na hiyo kiti. Kama ni kurudishwa, anarudishwa. Wana avoid kumgeuza. Unapomgeuza mfupa unavunjika. Ukijaribu kwa kama mkono ulete hivi, mkono unavunjika. Ukileta na hiyo unavunjika. Mkono unavunjika nga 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 nga. Sasa neno la Mungu linasema ni tamu, maneno yapendeza ni tamu.
Nafsini mwa mtu na ni afya katika mifupa yake. Wapendwa wa Mungu, unapofungua kinywa chako, iwe ni kwa ajili ya maisha yako, iwe ni kwa sababu ya biashara yako, iwe ni kwa sababu ya watoto wako na watu wako na watu wengine ambao wanahangaika, unapofungua kinywa chako, Mungu atusaidie tujue maneno yapendezayo ni kama sega la asali na ni tamu katika nafsi. Unaambiwa kitu kinakuja ndani ya masikio yako, kikija ndani ya masikio yako kinashuka ndani ya moyo, kikishuka ndani ya moyo, yani unasubiri, unaongea na unaangalia hivi, yani haya maneno umeambiwa imeingia ndani ya masikio, masikio naye imeshindwa kuyatoa, masikio imeachilia, imeingia ndani ya moyo, moyo nao umekamata haya, moyo umekaa hivi, naona mtu anakaa kama amesubaa. Ndugu dada, ni nini? Wacha tu. Ni nini? Wacha tu. Ni nini? Hai, wacha tu. Maana maneno imekuja ndani ya masikio yako, masikio imeshindwa kuyarusha kule ilikotoka, imeleta ndani ya moyo, na moyo haukuwa na nafasi, moyo unakunjamana kwa sababu ya maneno. Mimi nasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini mwa mtu na katika mifupa yake. Watumishi wa Mungu, ulimi unaweza tangaza afya, ulimi unaweza tangaza maisha marefu, si kwako wewe. Unaweza tangaza maisha mazuri ndani ya watoto wako, ndani ya wazazi wako, ndani ya biashara yako. Maana watu wengi unaanzisha biashara, naona hii biashara haiendi, na pengine mtu somewhere amesema lugha ambaye haipendezi, hiyo roho ishindwe na biashara yako iwe na long life. Kama kuna mtu ambaye unaona unahusiana naye na ni mgonjwa na watu wamekiri fulani alikuwa na ugonjwa una hatoboi, yaani kanusha hayo mambo na you declare long life katika maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie kila mmoja, tujue long life, tuone mambo mema, na katika hali hiyo tutasaidika na Mungu atakuwa kwetu ngao na hata kimbilio. Haleluya!
Amen.
Tunaishi nyakati ambazo tunaweza fanya mambo yote na tunaweza kaa katika kila kitu Mungu anachopenda tuwe. Long life can become my portion. Long life can become your portion. Kulingana na kinywa chako, kulingana na kinywa chako. Watoto wako, they can see long life kulingana na vile unavyonena, kwa sababu Job, thou shalt decree a thing and it shall come to pass. Unaweza kuwa na mzazi, mzazi hajisikii vizuri, you can declare long life. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Long life can become my portion, can become your portion according to your declaration. Don't fight, look for the solution. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati mwingine unaweza kuja ngumu, unapigana na problem na unapigana, maana problem ikija, hata problem huwa na misuli yake, na unapigana na problem, unapigana na problem, na problem inakuwa haitoki. Maana problem huwa always inataka solution. Don't fight the problem, but look for the solution. Amen.
Amen.
Get on with the solution. Problems will always be there. Tusidanganyane. Problem will always be there. Ni kama vile Yesu alisema, masikini mnao daima, mkitaka kuwasaidia wasaidie. Hata serikali wengine inakuja na lugha, we want to eradicate poverty. Hiyo ni terminology ambayo ya kutumbuisha watu waone kama kuna mahali ambapo tunaenda. Yesu kwa neno lake alisema, masikini mnao siku zote, masikini mnao daima. Problem will always be there. Don't allow any room for problem, but a solution provider. Every.
You find yourself, oh, what people are looking, sio kitu kingine, ni their problem to be solved. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
The whole world, iwe ni America, iwe ni wapi, ina face trouble. The whole world is in trouble. Jina la Bwana libarikiwe sana. And it's looking for people to solve the problems. The rich also cry. Mtu tajiri unasikia analia sana. Mtu ni mtu tajiri, na tajiri akilia namna hii, maskini kilio chake kitakuwa ni cha aina gani? Rich people also cry. The abundance of wealth around you does not mean that you don't have problem. Tumeona watu wengi surrounded na wealth, lakini they have problems. Jina la Bwana libarikiwe sana. Two classes of people live on earth: solution providers na problem causers. Hawa watu wawili tunao duniani. Hawa, these two classes, wengi wanakaa upande huu. Kazi yetu ni kuhakikisha we cause problem to people. Hao ni watu, na kuna watu wengine wanakaa, we are here waiting for problem to solve. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ulimwengu huu uko mikononi mwa watu wawili, Yesu na Shetani. Yesu ni amani yetu, Yesu ni furaha yetu, Yesu ni msaada wetu, na Shetani naye anaendelea kuhakikisha watu wanapata shida, na hataki watu watazame Yesu wa msalaba na Yesu wa ufahamu na Yesu wa ushindi wao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie na Mungu atusaidie, ili iwe you can declare long life katika maisha yako. You can use your tongue to become what God intended you to become. Unaweza ukatumia ulimi wako hata kwa biashara yako kufikia mahali ambapo ulipenda ifikie. You can use your tongue to declare what you would like to see in future for your children. You can use your tongue. Na it is possible. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, Mungu ni wa ajabu. You can choose the class the world is looking for solution. Providers, not problem causers. It is the solution you give that will give you a room. It's people of action or positive thinkers. Hao ndio watu ambao watasaidia kuondoa watu in the situation they are in. The more you think, the more you think, the more you get the solution. When people come around you, they expect a solution to be solved. Kulingana na kitabu cha Danieli, hiyo utakwenda kusoma peke yako. Kulingana na kitabu cha Danieli, mlango wa kwanza na mstari wa kwanza hadi 31, utasoma hiyo story na itakupelekea mambo mazuri. We were born to answer questions. Now we were born to give answers to people, those who are looking for better answers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa wangu, ulimi ni kiungo kidogo, na ulimi ndio unaweza tumia ukufikishe na uone ndoto yako, na ulimi ndiye unayesababisha maumivu yote iondoke. Maana ukisema ninauma, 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 na una nafasi ya kusema siumwi tena in Jesus name, unaendelea kuumwa. Let us use our tongues properly. Maneno yapendezayo yatoke ndani ya kinywa chako. Kitambo maneno mazuri ienda kwa watu wengine, wewe kwanza jitabirie maneno mazuri. Lainisha akili yako kwanza, wewe jinenee maneno mazuri, nenea watoto wako maneno mazuri, nenea biashara yako maneno mazuri, na katika hali hiyo Mungu atakusaidia.
Na utaona matunda yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu, hapo ndipo tumefikia. Ninakusihi kwa rehema za Mwenyezi Mungu, unapokuwa nyumbani, soma maandiko haya kuhusiana na ulimi. Jitangazie mambo mema, tangazia watoto wako mema, tangazia wazazi wako mambo mema, tangazia mzee wako mambo mema, tangazia biashara yako mambo mema. Jitangazie. Wacha nafsi yako ikawe na furaha, wacha mifupa yako ikawe na afya, wacha akili yako isiweze hata kuchanganyikiwa, maana Mungu wetu hayo ndiyo anayotaka, tuwe na amani, tena amani ipitao dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana.